Fa inna fihi situn khisal, katika zinaa kuna maangamizi sita. Yoyote yule ambaye atajitia katika jambo la zinaa, kwa hakika mtu huyo atapata maangamizi sita. Thalathun fi dunya wa thalathun fil akhirah, maangamizi matatu atayapata hapa hapa duniani, lakini matatu atapata akhira. Ama jambo la mwanzo ambalo atalipata duniani, atatolewa haiba ya watu wema katika uso wake. Fadhahabu bihail waji, atatolewa haiba ya watu wema katika uso wake. Viumbe wote watamfahamu kama huyu ni kiumbe mbaya, isipokuwa majini na wanadamu, lakini viumbe wote watamfahamu kama huyu ni kiumbe muovu. Jambo la pili, wakasuru umrihi. Jambo la pili, umri wake utapunguzwa, hatoishi ile miaka ambayo kakadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akiita katika jambo la zinaa, umri wake lazima utapungua, hatoishi umri ambao kapangiwa. Halafu jambo la tatu, atadumu katika ufakiri. Hata kama atakuwa na uwezo, pengine anaonekana na uwezo, lazima mtu huyo baada ya muda atakuwa ni fakiri. Ama jambo matatu ambayo atapata akhira, jambo la kwanza, atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa Allah ameghadhibika na mtu huyo. Atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa Allah amekasirika na mtu huyo. Na Muislamu, usiombe kuja kukasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, usiombe kughadhibikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema shekhe, yule ambaye ataangaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa jicho la hasira siku ya Kiyama, yule mtu ambaye ataangaliwa na Allah kwa jicho la ghadhabu, basi zile nyama zake katika uso zitapuputika chini, zile nyama zake katika uso zitadondoka chini kwa kuangaliwa tuna hasira na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mzinifu ataangaliwa na Allah kwa jicho la hasira. Jambo la pili, itakuwa hisabu yake ni mbaya, hisabu yake itakuwa ni nzito. Jambo la tatu, atatupwa katika moto wa Jahannam, wa naudhu billahi min dhalika. Kwa watukufu wa Kiislamu, tuangalieni sana haya mambo, ni mazito sana. Haya mambo utafanya hapa duniani, utajiona kuwa ni mjanja, utajiona kuwa ndio umeendelea, lakini mwisho wake kumbe ni mbaya sana, mwisho wake ni mzito. Imepokelewa katika hadithi, Ibilisi alaihi lana, Ibilisi huleta jeshi lake, Ibilisi hukusanya jeshi lake, akalambia, nani leo ambaye kafanya mambo ya kuwapotosha wanadamu ili nipate kumvisha taji? Nani kafanya jambo kubwa la kuwapotosha wanadamu ili nipate kumvisha taji? Anakuja mtu wa kwanza, mfuasi wake wa kwanza, anasema, mimi leo sikuacha kupotosha wanadamu, nimemtia chokochoko fulani na fulani, ikafikia hatua mpaka akagombana na ndugu yake, ndugu baba mmoja mama mmoja, hawasemezani, hawazungumzi, nimefanya mimi habari hiyo leo. Ibilisi akamwambia, hujafanya kitu wewe, hujafanya kitu. Atatokezea mtu atakuja kuwapatanisha, watapatana hao. Anakuja wa pili, anamwambia Ibilisi, mimi leo sikuacha kumtia chokochoko fulani na fulani mpaka leo nikaatisha watu. Sasa hivi muda huu ninavyokuambia, mtu na mkewe tayari washaachana kwa ajili yangu mimi, washaachana watu. Ibilisi kaambia, hujafanya kitu wewe, hujafanya kitu. Huyo ambaye kaacha mkewe, basi atapata mke mwingine ataoa, na yule alioachwa atapata mume ataolewa. Hujafanya kitu. Lakini anakuja watatu, anamwambia Ibilisi, mimi leo sikumwacha kumshawishi fulani na fulani mpaka wakazini wakamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ibilisi anambia, wewe umefanya jambo kubwa, wewe umefanya jambo kubwa kumvua mtu imani, ukamvua mpaka mtunguu akamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa zina. Wewe umefanya jambo kubwa. Ibilisi anamkumbatia na anamvisha taji. Kwa watukufu wa Kiislamu, tuangalieni sana haya mambo, mwisho wake ni mbaya sana, mwisho wake ni mbaya. Anasemekana Mtume anasema katika watu ambao watapata kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa ni cha Allah subhanahu wa ta'ala, ni kijana yule ambaye kajistiri na zinaa, ni kijana yule ambaye kajistiri na zinaa. Leo ni kijana gani ambaye hajamwasi Allah kwa zinaa? Ni kijana gani? Inafikia hatua vijana wana maneno mabaya wanasema, wana maneno ya kumwasi Allah wanasema, nyama twapata, maziwa twapata, yaani kuchukua ng'ombe kumweka ndani, bi maana wanawake wa bure wako tele, wanawake wa bure bure. Tena ukapate kazi ya kuchukua mwanamke ukamweka ndani, umlishe, umvishe na bure tele. Tukufu wa Kiislamu, si maneno ya kusema haya. Haya si maneno ya kuzungumza Muislamu, ni maneno mabaya. Huweza mtu akazungumza neno likamtoa katika Uislamu, akaongea neno likamtoa mtu katika Uislamu. Kwa hiyo haya si maneno ya kusema, tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye atapata kivuli siku ambayo hakuna kivuli ni yule kijana ambaye kajistiri na jambo la zinaa hajafanya. Leo ni kijana gani ambaye utamkuta? Ni kijana gani ambaye utamkuta hajafanya jambo hili? Ni mtihani mkubwa sana tukufu wa Kiislamu, ni mtihani mkubwa. Na leo akionekana kijana kama hana mambo kama haya, basi kijana huyu huonekana kuwa akapitwa na wakati. Wengine wanaitwa domo zege, yani ndio hawezi domo zege, hawezi lolote, anaambiwa.
Domo zege. Kwa hiyo ile mtu aonekane kaendelea, yule ambaye akipita mwanamke akaita akafuata, yule ndo aonekana kaendelea, aonekana kwa ndo ni mjanja, aonekana kwa ni mwanamume. Yule ambaye hawezi kitu kakaa tu hivi anatizama tu, yeye anaambia domo zege ndo haizi lolote. Kwa Waislamu huu ni mtihani. Huu ni mtihani, kwa hiyo lazima mtu aangalie sana. Tunamalizia kisa kimoja, watu ambao walikuwa wanafanya mambo ujanja, watu ambao wanafanya ujanja wa kujiepusha na jambo la zinaa, wanafanya ujanja. Leo sisi tunafanya ujanja wa kufanya zinaa, kulipita watu wanafanya ujanja wa kujiepusha na zinaa. Tunamalizia hotuba yetu. Kuna kijana alikwenda kutembea katika nchi ya Syria. Yule kijana baada ya kufika katika nchi ya Syria akawa anatembea katika sehemu ya mava, makaburi. Akakuta kaburi moja limeandikwa, kaburi hili ni kaburi la mnuka miski, hili ni kaburi la mnuka miski. Yule kijana habari ile ikampendeza sana, ilibidi aingie mitaani aulizie ni nani yule ambaye kaandikwa mnuka miski, kafanya nini atakaandikwa mnuka miski, alikuwa mfanya biashara au za miski au vipi? Akaingia mitaani kuulizia habari ile. Akafika nyumba moja akaulizia, akaambiwa subiri kijana, upoe chai hapa kwanza unywe, halafu upoe habari ya kijana huyo. Akaambiwa bana, kuna kijana shughuli zake ilikuwa ni kuuza vitambaa, ni muuza vitambaa kijana huyo. Kuna siku moja anapita na vitambaa vyake, kulikuwa kuna mwanamke mmoja ni tajiri mkubwa sana, hana mume yule mwanamke. Ni tajiri alafu hana mume. Jumba lake ni kubwa tu. Yule kijana akawa anamtaka yule mwanamke kijana yule kufanya naye machafu. Basi kuna siku yule kijana akapita kwa yule mwanamke, kijana akaitwa, njoo kijana, nataka vitambaa hivyo. Basi kijana kama ndio shughuli yangu, vitambaa vipo hivi hapa. Akaambiwa pita ndani. Kijana akashtuka, mimi mbona nauzia watu nje tu, pite ndani kafanya nini? Kwa vile jumba lake ni kubwa, akaingia katika geti pale, akapita. Hakuwa na wasiwasi yule kijana. Baada ya kupita ndani, yule mwanamama akaambia yule kijana, mimi shida yangu si vitambaa. Mimi shida yangu si vitambaa, mimi shida yangu ni wewe. Muda mrefu mimi nilikuwa nakuvizia vizia. Mimi shida yangu ni wewe. Kwa hiyo hapa leo huna ujanja kutoka hapa, lazima tufanye mambo leo. Yule kijana akaambia, mimi kufanya mambo hayo siwezi. Siwezi kufanya mambo hayo mimi. Yule kijana mwanamke akaambia, mambo hayo leo utafanya. Ana walinzi na mwanamke kumbe na njemba. Akaambia njemba zile dakika mbili tulishakuwa zile. Ukifanya maskhara dakika mbili kushauriwa, au kama hukufanya hivyo nitapiga kelele nasema unanibaka. Napiga kelele nyingi sana hapa. Watakuja watu hapa utoliwa hapa. Unasemaje kijana? Kijana ilibidi akubali. Akakubali kijana. Kaacha vitambaa yule mwanamke, akaingia katika bafu akajisafisha, akamaliza vizuri, akakaa, akamwambia kijana naye nenda kaoge vizuri huko, ndio tufanye shughuli yetu. Yule kijana naye akaingia chooni akajisafisha vizuri tu, lakini kijana kirohoroho akamwambia Allah, kirohoroho akamwomba Allah, akaambia leo Allah nitafanya tukio hapa, basi ulimwengu mzima itakuwa ni habari, ulimwengu mzima itakuwa ni historia. Anafanya ujanja sasa. Kijana anataka afanye ujanja kujiepusha asipate kufanya jambo la zinaa. Kijana akajisaidia haja kubwa. Kajisaidia haja kubwa, halafu baada ya kujisaidia ile haja kubwa akajieneza mwili mzima, kichwani, kila pahali mwili mzima akajieneza. Baada ya kumaliza kufanya kujieneza haja kubwa ile, akaenda katika kile chumba cha mwanamke akaambia tayari my hand, tayari baby. Akaenda kukumbatia na kama vile mwanamke akamsukumiza huko. Mimi najua mmeingiza mtu mwenye akili zake. Mwanamke anasema nilijua mmeingiza mtu mwenye akili zake, kumbe mmeingiza chizi. Akamrusha maguu yake, ametoka upesi. Wakati malizi wake mtoeni mbio upesi upesi mtu. Kijana akatoka nje analia. Akafika kwake yule kijana akajisafisha. Baada ya kujisafisha Allah akampelekea harufu ya miski. Kwa hiyo kila anapopita yule kijana akawa ananukia harufu ya miski. Ndio watu wakampa jina mnuka miski. Na baada ya kufa kaburi lake likaandikwa kaburi la mnuka miski. Kwa hiyo huyu alifanya ujanja wa kujiepusha asifanye jambo la zinaa. Kwa hiyo watukufu wa Islam, leo sisi tunafanya ujanja. Tunafanya ujanja wa kuingia katika jambo la zinaa. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, kila yule ambaye kateleza kuhusu jambo hili, turudini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila yule ambaye kateleza kwa jambo hili, basi turudini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema albiru la yabla, wema hauozi hata kama ni mdogo vipi. Wa dhambu la yunsa, na dhambi haisahauliwi hata kama ni ndogo vipi. Wadayanu la yamut, na mlipaji wa madhambi hafi, yuko milele. Kwa hiyo i'malu mashita kama tadinu tudanu, fanya vile ambavyo utafanya, vile ambavyo utafanya ndivyo ambavyo utakapolipwa. Mtume anasema kullu binadamu khata'un, kila mwanadamu ana sifa ya kukosea, lakini wa khairal khata'ina tawabin, lakini mbora wao ni yule ambaye kajua kama kakosea na akarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah anasema wala taziru waziratun wizra ukhra, siku ya kiyama kila mtu atabeba mzigo wake, hatobeba mtu mzigo wa mwenzake. Wama kunna muadhibina Hatta nabatha rasula, na Allah anasema sisi si wenye kuadhibu waja kwanza mpaka tuwafikishie ujumbe. Kwa hiyo mtu ujumbe ukamfikia akaudharau, ukapitia huku katokezea huku, basi mtu huyo ndiye ambaye anastahiki kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum 'anil thalatha wa yanhaakum 'anil thalatha, ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuru ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimus.